Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam ambacho kitaivaa Namungo ya pale mkoani Lindi kilivyoweza kutajwa na majina ya golikipa namba 1 wa klabu hiyo Aishi Salum Manula pamoja na kiungo mkabaji wa klabu hiyo Mzamiru Yassin kukosekana kwenye kikosi hicho. Taarifa nyingi zimekuwa zikivuma kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingi vya habari vikihusisha tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na golikipa Aishi Salum Manula pamoja na Mzamiru Yassin. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, wawili hawa mara ya mwisho kuichezea klabu ya soka ya Simba ni kwenye mchezo uliowakutanisha dabi ya Kariakoo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ambayo kwa namna moja ama nyingine makosa baina ambayo yalitokea Simba Sports Club kuweza kupata sare yalifanyika na wachezaji hawa wawili. Kama utakumbuka, goli la kwanza ambalo lilifungwa na Mapinduzi Balama almaarufu kama Kipenseli lilitokea mara baada ya Mzamiru Yassin kuweza kupoteza mpira kwenye midfield bila kuweza kufanya coverage, na Mapinduzi Balama akaweza kuachia shuti kali ambalo lilimshinda Aishi Salum Manula ambaye baadaye alilaumiwa kwa kusogea mbele na kuacha goli wazi. Kwa hiyo lawama nyingi zilikuwemo kwa Aishi Salum Manula, lakini pia wengine walimlaumu Mzamiru Yassin kwa kuweza kupoteza mpira ambao alikuwa anatakiwa uhamishe kunako eneo la midfield. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mara ya mwisho wawili hawa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa pamoja kwenye kikosi ilikuwa kwenye mchezo huo wa watani wa jadi ambao waliibuka na lawama nyingi sana kwa baadhi ya wachezaji hususan Mzamiru Yassin pamoja na Aishi Salum Manula. Hasa taarifa rasmi kutoka klabu ya soka ya Simba pengine zingeweza kutoka zikithibitisha kwamba Mzamiru Yassin ana tatizo gani ambalo limeweza kumfanya aweze kukaa nje ya kikosi kwa takriban muda huo, lakini kutotoa taarifa kwa klabu ya soka ya Simba rasmi kwa wachezaji wake ambao wako injured ama wana suspension yoyote kwenye mechi inatoa fursa kwa waandishi wengine wa habari ambao pengine hawajathibitisha habari zao kuweza kutoa taarifa za kutoelewana baina ya Mzamiru Yassin pengine na mwalimu wake Sven Vandenbroeck, ama pengine kuna itilafu yoyote ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambayo inamsababisha Mzamiru Yassin aweze kukosekana kwenye kikosi kwa takribani mechi hizo. Kama tunavyoshuhudia mechi kadhaa Mzamiru Yassin hajaweza kuwemo ndani ya kikosi, lakini pia Aishi Salum Manula amekuwa akikaa benchi, lakini kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mwadui FC hakuwemo kwenye kikosi kabisa. Lakini pia kwenye mchezo ambao unaendelea hivi sasa kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, Aishi Salum Manula hajakuwepo kwenye kikosi, hata kwenye wachezaji wa akiba naye hajakuwepo. Tunashuhudia goalkeeper namba 3 wa klabu ya soka ya Simba Ali Salim ndiye akiwa kwenye ile idadi ama orodha ya magolikipa wa akiba katika kikosi kinachocheza dhidi ya Namungo. Unaweza kuona kuna changamoto hapo katikati ya klabu ya soka ya Simba, lakini uongozi pengine mwalimu Sven Vandenbroeck angelizungumzia suala hili na kusema kwamba Aishi anaumwa ama yuko kwenye suspension, pengine tungeweza kuelewa. Lakini pia angelizungumzia suala la Mzamiru Yassin naye pengine anakumbwa na tatizo gani ambalo linaweza kuleta changamoto ya yeye kucheza kwenye mchezo ambayo hajaweza kucheza. Lakini ukitizama watu wanaofuatilia kwenye kurasa wa Facebook pamoja na Instagram wa Mzamiru Yassin, aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, alipost picha moja na kuandika kwamba anapotoka anapajua, lakini anakoenda yeye hapafahamu. Kwa hiyo anaweza kuomba Mungu aweze kumrejesha kwenye hali ambayo alikuwepo hapo awali, kitu ambacho kimezua maswali mengi sana kwa mashabiki ambao walikuwa wakishuka pale chini kwenye postage hiyo ya Mzamiru Yassin na kucomment kuuliza ni kitu gani hasa kimemsibu Mzamiru Yassin kutoweza kupangwa kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Wengine wakithibitisha ama wakisema kwamba Mzamiru Yassin ana majeruhi na bado hajarecover vizuri kuweza kurejea, lakini pia wengine wakikosa majibu kwa nini Mzamiru Yassin anashindwa kucheza kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Vivyo hivyo kwa Aishi Salum Manula ambaye tumeona tangu kudropiwa kwenye mchezo ule dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo baada ya mchezo ule hajaweza kucheza mchezo mwingine wowote ambao ameshiriki ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kumekuwa na taarifa pia nyingi kuhusiana na Aishi Salum Manula kwa nini hachezi, na imekuwa ni kawaida. Lakini pia taarifa hizo zimekuja mara baada ya kuona Beno David Kakolanya anashindwa kupata clean sheet kwenye michezo ambayo amekuwa akicheza kama goalkeeper namba 1 ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwenye michezo mitano ambayo imecheza Simba na Beno Kakolanya ameweza kupata clean sheet moja tu ambayo Simba ilitoka sare ya suluhu na Azam FC katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo unaweza kuona baada ya mashabiki kuweza kumiss clean sheet ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ndio akaanza kumuulizia Aishi Salum Manula ambaye yeye ndiye goalkeeper namba 1, lakini pia akiweza kuwa ni goalkeeper ambaye amefanya mambo makubwa sana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na umahiri wake. Kwa hiyo kukosekana kwa Aishi kumemfanya watu wengi waanze ku question uwezo wa Beno Kakolanya, lakini pia wakitaka mwalimu sasa aweze kumrejesha kikosini goalkeeper Aishi Salum Manula. Unaweza kuona swala hili ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu wakati ambapo Aishi hakufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Yanga, watu wengi walimtaka mwalimu aweze kumpanga Beno David Kakolanya kama golikipa namba 1, lakini mara baada ya Beno naye kuonekana kwamba na zile clean sheet hazipatikani japo anacheza kwenye kiwango kizuri, basi wa mashabiki pia wamemtaka mwalimu aweze kumrejesha Aishi Salum Manula kikosini. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wamekuwa sio watu ambao wakueleweka kwenye staili kama hizi. Lakini pia ukienda mbali, kuna tetesi zinasema pengine kuna tatizo ndani ya kikosi cha Simba na mwalimu Sven Vandenbroeck jinsi ya kuzungumza na wachezaji wake, na kumekuwa na kaugomvi hapa na pale kuhusiana na wachezaji baina ya yeye na kauli zake na wachezaji na watendaji wengine ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa mfano, unaweza kujiuliza kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kwa nini viungo muhimu kabisa hawakuwepo hata kwenye orodha ya wachezaji wa akiba. Hapa namzungumzia mtu kama Sharaf Eldin Shiboub hakuwepo hata kwenye wachezaji wa akiba, lakini pia mtu kama Gerson Fraga Vieira naye hakuwepo hata kwenye wachezaji wale wa akiba. Kwa hiyo kunasemekana kulikuwa na tatizo baina ya wachezaji hao, na pia tumeshuhudia Gerson Fraga Vieira Brazil huyu hajaweza kucheza chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck kipindi hichi baada ya kumalizika kwa mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kitendo ambacho kinatoa shaka na kuuliza watu kwa nini Gerson Fraga Vieira anakosekana kwenye kikosi hata kwenye wachezaji wa akiba, hata mechi zile ambazo zinaonekana ni ndogo ndogo Gerson Fraga anaweza kuzimudu. Kwa nini amekosa nafasi ya kupangwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Kitu ambacho kinafanya pia maswali yaweze kuendelea, kwa nini Mzamiru Yassin naye anakosekana kwenye kikosi hata kwenye wachezaji wa akiba wale, kwa nini Mzamiru anaweza kukosekana? Unaweza kuona swala hili endapo klabu ya soka ya Simba halitalifafanua kwa undani, basi inaweza ikaleta maswali mengi kwa mashabiki, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck anaweza akaanza kutengenezewa chuki na mashabiki ambao pengine wanataka wachezaji hawaweze kucheza kadri ambavyo wao wanataka, sio pengine jinsi ambavyo mwalimu anataka, bali jinsi ambavyo mashabiki wanataka. Kwa hiyo unaweza kuona kwa situation ambayo nao Sven Vandenbroeck sasa hivi akipanga mchezaji huyu, basi mashabiki watamuulizia mchezaji huyu, akikosekana mchezaji huyu, basi mashabiki watamuulizia mchezaji huyu. Ndio hivi ndio situation imekuwa. Kama tunakumbuka wiki iliyopita mara baada ya Simba Sports Club kutotoa taarifa kuhusiana na Shiza Ramadhani Kichuya na Luis Jose Miquissone ambao wao wamesajiliwa, basi Simba iliweza kutoa taarifa rasmi kwamba wachezaji hao ITC zao bado hazijaweza kuwasili kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kilileta hamasa kwa mashabiki na kuona jinsi gani ambavyo kumbe hakuna tatizo la mwalimu kutowapanga Luis Jose Miquissone, lakini pia kutompanga Shiza Ramadhani Kichuya. Kwa hiyo taarifa inatakiwa itolewe sasa, kwa nini kikosi cha klabu ya soka ya Simba kinamkosa mtu kama Aishi Salum Manula ambaye ni goalkeeper namba 1, amecheza kwa muda mrefu, lakini pia kinaweza kumkosa Mzamiru Yassin. Kutolewe taarifa rasmi kwamba pengine wana majeraha hawa watu ama pengine kuna kitu gani ambacho kinaweza kuwafanya wasiweze kuwepo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kinahitajika ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa sasa. Mwalimu Sven Vandenbroeck anatakiwa aliaddress swala hili, otherwise linaweza kuibua mambo tofauti tofauti kutokana na jinsi swala ambavyo limeweza kukaa. Hebu niachie wewe mawazo yako na taarifa pengine ambazo unazo kutoka kwenye mitandao ya kijamii, magazeti ama vyombo vingine vya habari kuhusiana na swala la Mzamiru Yassin. Unahisi Mzamiru Yassin ni mgonjwa ama amekosekana kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa kwa sababu zipi ambazo wewe unazifahamu? Lakini pia niachie comment kuhusiana na Aishi Salum Manula. Unahisi Makosa ambayo ameyafanya kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans yaliyopelekea Simba Sports Club kuweza kutoa sare ya jumla mabao 2-2 ndo ambayo yanamwadhibu na kuweza kukaa nje na kukosekana kwenye kikosi mpaka siku ya leo. Ama unahisi kuna mambo mengine ambayo yanaendelea kati ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na mwalimu wake Sven Vandenbroeck? Niachie comment yako hapo, lakini pia tutaendelea kukupa updates kile ambacho kinaendelea kwenye mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo pale uwanja wa Taifa.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.